Huyu. Ukifika kule wanakufunga kule. Kuna kufungwa kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anaweza kawa anatembea hivi kwenye ulimwengu wa roho, kamatwa kabisa, kila kitu hakiendi. Na ndio maana lazima ujiulize, kama umeokoka vitu vinakwenda, lazima viende. Kama viendi, lazima uingie kwenye ulimwengu wa roho, omba nguvu ya Mungu, mwambie Mungu, ninakataa, ninakataa. Mimi nilipoanza kuomba ile maombi ya nguvu na kujazwa nguvu, sasa naingia hata masaa matatu manne nashughulika nao. Maana ukijazwa nguvu unaweza ukaomba sasa kushughulikia yale mapepo ya ufukara, umasikini, magonjwa yanayokuandama. Jamani, namalizia kwa hili kwa sababu muda wangu umenishia, kesho tutaendelea. Ukishafika kule 21 inaendelea, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Yaani katika ulimwengu wa roho, kama huna nguvu za Mungu unaweza ukasagishwa ngano. Matatizo, shida huko. Sisi sio kusagishwa ngano na Wafilisti, sio matatizo tangu Januari mpaka Desemba matatizo, hapana. Jamani, mnanielewa? Sio watu wa kilio. Yesu alizungumza katika Marko 10 mstari 28 hadi 30. Nimalizie kwa huo mstari. Wakati Petro amemfuata Yesu akasema, tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Maana alifuata imani, akaona haya mambo mengine haya. Tutapata nini basi Yesu? Tumeacha vyote, tumeacha ulevi, tumeacha baa, tumeacha vitu vyote, tumeacha uzinzi, tumeacha, tutapata nini? Yesu akaahidi mambo matatu makubwa. Na hayo ni ya msingi sana kwenye maisha ya wokovu. Akasema hivi, mlionifuata mimi na kwa ajili ya Injili. Kuna ahadi mbili hapo. Yaani sisi tuliookoka na kwa ajili ya Injili, tuliojitoa 100% kwa ajili ya Injili ya wachungaji. Hapo ni ahadi ya wachungaji pia. Anasema mtapokea mara mia sasa wakati huu hapa duniani hapa, pamoja na udhia. Sasa ukisoma tafsiri zingine za Biblia, hiyo udhia ni mateso endelevu, majaribu endelevu. Yaani baraka zipo, lakini mapito hayakosekani. Na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini sasa hivi iko hii tu hii udhia mara mia ndio tunaipata sana hii. Mtikise mwenzako au mwenzangu na raha. Sasa kwa nini udhia mara mia tu? Hii mara mia sasa wakati mbona tuioni nguvu? Jamani, mnanielewa eh? Lazima tuweke azimio leo, lazima tumwambie Mungu leo hatutoke hapa bila nguvu. Jamani, ninachozungumzia hivi, maisha yetu ya hapa duniani sisi tuliookoka tumeshatangaza vita na shetani. Kufanikiwa kwetu inategemea nguvu tulizo nazo. Yesu alishasema wenye nguvu ndio atakayeuteka. Maisha yetu ya kimwili yanategemea nguvu tulizo nazo. Kwa hiyo ninachozungumzia hapa tunapomalizia kwa siku ya leo, kwa sababu muda umeenda. Muda umeenda. Upo ulimwengu usioonekana. Labda nimalizie haya, nitaje haya makundi matano kwanza. Kesho nitaendelea nitaje haya makundi matano ambayo utaenda kuyaombea. Nataka kukutajia makundi matano utaenda kuyaombea, nitaendelea kesho. Tunayoshindana nayo ambayo tunahitaji nguvu za Mungu ili kuyashinda. Haya ni makundi matano. Kwanza, kundi la kwanza ni shetani mwenyewe. Andika tu ili ukashughulikia usiku wa leo. Kundi la pili, mapepo. Kundi la tatu, waganga. Tazungumzia kesho zaidi hapo. Kundi la nne, wachawi. Kundi la tano, waabudu shetani, wajenzi huru. Hayo makundi matano ndio tunayoshindana nayo. Haya yote yanatumia nguvu. Jamani, mnanielewa? Shetani mwenyewe anatumia nguvu katika ulimwengu wa roho. Mapepo yanatumia nguvu.
Waganga wanatumia nguvu za shetani, mapepo ndio mawakala duniani. Wachawi ndio siseme, ndio wanayerusha, na waganga wanaloga, na waabudu shetani, wanywa damu za watu, wanaabudu shetani. Hawa wanatumia nguvu za giza. Hawa wote wanataki kanisa, wanashambulia kanisa. Unanielewa eh? Naomba ujue hayo makundi matano siku ya leo kayabomoe. Tunaelewana? Lazima ushughulikie haya makundi matano. Yaani hao wote ni mtandao huu mmoja. Sasa wewe kwa akili zako utayaweza haya kwa akili zako? Tunahitaji nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho nitaendelea ili kujifunza. Najua mpaka utaiva, utakolea munyu kabisa kabisa. Tutaona mahali. Sisi hatutaki kukamatwa kama Samsoni, tunataka tumuone Mungu. Lakini Samsoni mwisho kabisa aligundua bila nguvu siwezi. Aliomba, Bwana, naomba nirudishie nguvu zangu, nijilipize kisasi juu ya maadui zangu. Unakumbuka Samsoni mwishoni alivyovikwa nguvu, alifanya mambo makubwa kuliko hata yale ya kwanza. Ndicho tunachotaka kipindi hiki, kabla Yesu hajarudi, tupokee nguvu. Naomba simama juu. Pale kitoka hii madhabahu. Haleluya. Funika macho yako. Funika macho yako. Unaweza ukaweka mkono kifuani pako. Nimesema sababu ya kwanza tumekuwa tukichambua kwa sababu tunashindana na viumbe vya kiroho. Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu? Tunashindana na viumbe vya kiroho. Ndio maana tunahitaji. Hapa asilimia kubwa unayoona hapa wanatumia manguvu ya giza, anga hili. Kwa hiyo tunashindana nao hao. Tunashindana na shetani, shindana na mapepo, shindana na waganga, shindana na wachawi, shindana na waabudu shetani. Haya yote makundi yanashambulia kanisa. Sasa tunahitaji nguvu ya Mungu, nashindana na viumbe hivi vya kiroho. Kuviweza tunahitaji nguvu. Weka mkono kifuani. Roho Mtakatifu karibu. Oh, Roho Mtakatifu karibu, uliyesema na watu hawa, umesema nao kwa namna ya kipekee. Oh, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Wewe uko ambaye uko. Yesu mwana wa Mungu uko hapa. Na kuhitaji jioni ya leo, jioni ya pekee, jioni ya ajabu. Nguvu zako na uwezo wako kama ulivyotenda jana na miujiza yako utaenda kutenda leo, ukiwajaza watu nguvu zako na kuwafungua. Wewe huwezi kushuka mahali bila kusafisha hilo hekalu. Ndio maana unataka watu wafunguliwe, watu waponywe. Ninakuomba jioni ya leo, umesema na ndugu yule na baba yule, ninaomba Mungu badilisha maisha yao, badilisha maisha yao, badilisha mitazamo yao kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu uliyesema nao, ninaomba wasaidie. Inawezekana umekuja kwenye ibada hii ya maombi na maombezi, kongamano hili ndio mara yako ya kwanza. Acha wale walioongoza sala ya toba, waliookoka. Wewe kama hujaokoka, unataka kuokoka leo na uko tayari, unasema nataka hizo nguvu ili niweze kushindana na viumbe hivi vya kiroho, kwa sababu hizo kupokea hizo nguvu huwezi kupokea bila toba. Lazima utubu, lazima ugairi, lazima uache ili ushindane na hayo mapepo, wachawi, majini. Ni lazima Yesu aingie. Unasema kwa kweli niko tayari kutubu, kuokoka. Nimekuja kwenye kongamano hili sijaokoka, niko tayari kuokoka ili nishindane na hivyo viumbe vya kiroho, na natamani hizo nguvu leo. Pale pale ulipo nataka nikuombee. Wewe unasema niko tayari kutubu na kuokoka leo, nyosha mkono juu niombe pamoja na wewe. Nyosha mkono, asante. Nyosha tu, asante. Nyosha tu mkono. Unasema niko tayari kutubu na kuokoka leo, natubu na gairi, Nabadilika. Niko tayari. Nyosha tu mkono, sema maneno haya sasa. Hapo hapo ulipo, sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Sema tu. Nakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu,
Sema maneno haya, nifuatishe tena. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako,
Nimeamua kutubu, kugairi, kubadilika, kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
nimeamua kugairi, kubadilika, kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kwenye kitabu kitabu cha uzima wa milele, ingia ndani yangu, unipe nguvu ya kumshinda shetani, ya kushinda mapepo, ya kushinda waganga, ya kushinda wachawi,
Ingia ndani yangu, unipe nguvu ya kumshinda shetani, ya kushinda mapepo, ya kushinda waganga, ya kushinda wachawi, ya kushinda waabudu shetani.
ya kushinda waabudu shetani.
Bwana Yesu, unitakase kwa damu yako katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, unitakase kwa damu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba njoni mbele sasa. Njoo mbele tu. Sasa naomba na wale waliookoka tunataka tuwaombee nguvu. Njoo tu, sogeza. Wale waliookoka tangu jana, kama umeokoka jana, kama umeokoka njoo tu. Uliookoka jana, asante. Asante. Sasa ninaomba watu wengine wote mliokuja kwenye semina hii tuje mbele, kasoro wachungaji watakuwepo huku mbele. Tunataka tufanye maombi ya kuombea nguvu. Tunaanza nguvu ya Roho Mtakatifu. Utaona nguvu za Mungu zinashuka. Naomba wengine wote tujipange. Mkurugenzi tutakuja huku, bwana WK kama ni kiongozi tutakuja huku tusaidiana kuweka mikono. Wachungaji pia tusaidiana. Kaa kwenye mstari, usiogope. Iko nguvu ya Mungu. Tunataka tukaombe nguvu ya Mungu. Tunataka kuomba nguvu ya Mungu. Yaani usiondoke hapa bila nguvu ya Mungu. Kama ulikuwa ukame umetoka ukame mama. Ukame utoke. Nataka upokee nguvu ya maombi. Sawa jamaa, usiogope. Jamani, si tunataka nguvu eh? Si ndio? Au hamtaki nguvu? Kaa kwenye mstari. Sasa nguvu za Mungu ziko hivi rahisi tu. Wala sio kwamba mimi ndio ninayekujaza. Hii Roho Mtakatifu utakapokuwa unashukuru tu, unashukuru wewe mwenyewe kwa namna yoyote, wakati umenyanyua mikono, achilia, utaona kama kitu vazi fulani linashuka. Tunaanza leo hili zoezi tena nalo mpaka Jumapili. Utaona kama vazi fulani kama nilivyokushuhudia. Alafu utaona ulimi wako umekamatwa, unasema lugha nyingine, sio mashetani. Achilia hizo lugha utakazoziona. Sawa? Unaweza ukarushwa rushwa, hata kudondoshwa. Sio kila kudondoka ni pepo. Tunaelewana wapendwa? Nyanyua mikono juu. Watu wa keyboard wangetuimbia mama mchungaji, katuimbia pambio tukaabudu kidogo. Mama mchungaji, tuimbishe pambio rahisi, kinyanyua mikono yote ni watu mikono yote. Sasa kabla hatujaenda kuimba pambio hii, funika macho. Funika macho, sema wote maneno haya. Sema maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nahitaji nijazwe nguvu. Niwe wa tofauti. Niweze kumshinda shetani. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Una uwezo wa kunijaza nguvu leo. Uko hapa kunijaza nguvu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Unijaze. Ondoa magonjwa, ondoa mateso, ondoa ukame, ondoa matatizo. Kwa jina la Yesu, kila kifungo cha kipepo kitaondoka leo katika jina la Yesu. Amen. Basi utaimba pambio hii rahisi, utafungua tu Moyo wako utaona wakati mwingine nguvu zimeshuka, wewe achilia, iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Utaanza kuomba lugha, ulimi wako utaenena kwa lugha, achilia tu, iko nguvu itashuka juu yako, achilia tu, Roho yupo. Nyanyua mikono juu. Ramashaka. Abudu.
Mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba
Tuimbe wote wimbo rahisi. Korabarabo shandarababo. Iko eko rabarabo yandarababo.
tuko
Tupo. Imba kwa sauti. Ewe Baba wa mbinguni, tupo mbele zako, ewe Baba wa mbinguni.
tuko tuko mbele
Roho Mtakatifu shuka. Shuka.
Baba
Yeah, Yesu, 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 Yesu.
tuko mbele zako ewe Baba
Ikarabaraboyanda
tuko mbele zako
tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tupo mbele zako Baba.
tuko mbele zako tunakuhitaji tena utukuse tena
Fungua moyo wako, achia tu. Tupo mbele zako ewe. Tawanyika katikati, tawanyika, tawanyika kwa watu, tawanyika kwa watu, tawanyika kwa watu, tawanyika kwa watu, tukae kwa watu. Tunaombea nguvu watu hawa. Imba, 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 imba. Mbinguni mbele zako Baba wa mbinguni. Achia iko nguvu imeshuka. Pokea. Endelea. Achia, pokea, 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 iko nguvu. Endelea kunena. Kunena, usiogope hiyo nguvu ya Mungu. Endelea kunena. Endelea, endelea, endelea. Usiogope. Tayari nguvu imeshuka. Nguvu imeshuka. Nguvu imeshuka. Nguvu imeshuka. Nguvu imeshuka. Pokea. Tayari Roho ameshuka. Tayari nguvu imeshuka. Iko nguvu inashuka. Iko nguvu inashuka. Macha nene, macha hapo. Endelea. Pokea. Weka mikono. Shughulika na wenye mapepo. Weka mikono juu ya moto. Iko nguvu. Achilia moto. Moto. Kila maagano yote. Maagano, mizimu, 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 mizimu. Haya, roho ya mzimu, roho ya mzimu, roho ya mzimu, roho ya mzimu, roho ya mzimu. Fire! Fire! Mzimu, achilia, achilia mzimu. Haya, maagano yote, maagano, maagano, maagano ya mizimu, maagano ya mizimu, maagano ya mizimu, maagano. Haya, chomoka, chomoka, chomoka mizimu leo, chomoka. Saidia hapa, saidia wachungaji. Mizimu, haya mizimu, mizimu, chomoka. Saidia. Haya mizimu, achilia.
Angalia mikono.
Fire! Achilia moto. Wanaume saidia.
Nyinyi mliookoka msaidie hapo.
Saidia. Fire! Moto! Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto.
Wanaume mkamateni.
Funga hapo, weka hapo kwenye mkeka.
Halo, hey, nani?
Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu.
Eti unafanya nini huko?
Tusamehe uchungu. Navuta Roho Mtakatifu. Maana yote chomoka. Kemea, weka hapo kwenye mkeka, kemea. Fanya.
Kemeeni, kemeeni.
Baba, naachilia nguvu. Naachilia nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu shuka kwa dada huyu. Amekupokea huyu.
Achilia kawaida. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu. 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 Nguvu ya dada huyu. Nguvu. Nguvu. Acha unene kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha tayari. Tayari. Tayari Roho Mtakatifu ashashuka. Endelea. Endelea. Endelea, usiogope. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Fire! Endelea kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ashashuka. Pika mana masekerebo. Fire! Achilia Roho Mtakatifu atawale. Na achilia nguvu. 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 Achilia Roho Mtakatifu, nena kwa lugha. Pokea na kufungua. Na kufungua. Achilia ulimi wako, nena hiyo lugha, sio mapepo. Sisi ni wakame. Nyosha mikono juu, nguvu ya Mungu. Lazima upokee nguvu yake ya ajabu. Jiachie. Kujazwa nguvu ni haki yako. Na achilia nguvu ya Mungu, usiogope. Yesu. Achia nguvu hiyo. Hiyo nguvu imeshuka tayari. Hiyo. Oh, Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Pressure, pressure iliyoondolewa. Pressure ulionayo inaondolewa. Pressure ulionayo inaondolewa. Pressure ya miaka mingi, pressure naiondoa. Ya karabo saira barabo. Yendo liandara barabo. Haya, pressure naiondoa. Maumivu ya moyo, maumivu ya moyo. Yesu, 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 Yesu. Naondoa maumivu ya moyo, naondoa maumivu ya moyo. Achilia mguu, achilia mguu wake, achilia mguu, achilia mguu wake. Nguvu, nguvu, kukosa nguvu, kukosa nguvu, mguu, achilia mguu, achilia kupata, kupata, mguu wake, achilia miguu hii, achilia miguu, achilia miguu, miguu, achilia miguu, achilia miguu. Haya, ondoka maumivu ya miguu, chomoka. Ondoka maumivu ya miguu, ondoka maumivu ya miguu. Mauti. Mauti, pressure, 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 pressure naiondoa, pressure naiondoa, pressure naiondoa, pressure naiondoa, pressure naiondoa. Hebu jiachie ujazwe nguvu. Endelea kuomba, usiwe mkame. Ukame hautokani na Mungu. Achia kama umejazwa kuomba katika Roho Mtakatifu, na achilia nguvu. Achilia unene kwa lugha, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukame na uondoa. Achia hiyo lugha unaiona, isoma shetani. Achia hiyo lugha, achia hiyo lugha. Hiyo lugha ni lugha ya Mungu ili kukuwezesha wewe kuomba sasa na mapenzi ya Mungu. Rika nama iko raba shekerebo shandarabarabo yandarabarabo shakarabarabo yandarabarabo shakarabarabo shandaraba. Achia ulimi wako. Roho Mtakatifu ameshuka kukusaidia. Roho Mtakatifu ameshuka kukusaidia. Achilia ulimi wako, nena hiyo lugha, sema pepo katika